Asilimia kubwa ya mastaa wa kike hapa Bongo sasa hivi wamehamia kwenye biashara ya skincare. Ni moja kati ya kitu ambacho kinafanyika sana. Utakutana na mastaa wengi huko sasa hivi wakifanya matangazo kama wamechizika, yani kwa sababu tu ya hii biashara. Na moja kati ya sifa ambayo unatakiwa uwe nayo kwenye hii biashara, kwanza ngozi yako mwenyewe inatakiwa ivutie, wewe mwenyewe uonekane vizuri ili uwavutie wateja ambao watakuja kununua bidhaa yako. So hapa nitatazama mastaa kike ambao wamegrow kinoma noma baada ya kuanza kufanya hii biashara, na ukiangalia kwa asilimia kubwa ambao wanauza hizi skincare, miili yao, ngozi zao zinaonekana vizuri kabisa, wamegrow kinoma noma. Nitaanza na Paula Kajala bila kupoteza muda. Sasa hivi amekuja na new brands kwenye soko la skincare na alizindua tu hapa juzi, ilikuwa ni noma sana kwenye uzinduzi wake. Mastaa kama Hamisa Mobetto, wengi wasanii kama Billnass walihudhuria kwenye uzinduzi wake, ulikuwa noma sana, na amefungua branch zake sehemu tofauti tofauti, anauza hizi skincare. So ukiangalia kwa Paula, baada ya kupata mtoto, watu kuna namna akawa wanazungumza kwamba muonekano wake utakuwa tofauti, lakini sasa hivi ndo kazidi kugrow, yani kaonekana vizuri kabisa. Hii product yake inaitwa Luxury Skin Lux, of course ni Skin Lux kama nitakuwa nimeisoma vizuri hapo, kwa sababu unashindwa kuona vizuri namna ambavyo picha ilipigwa, lakini hii ndio product yake, na ni product ambayo hata tangazo lake lilivyofanyika, ilifanyika tangazo, mtu alionekana anapaka hii bila kutumia filter, na kuna namna ikaonekana kabisa, yani ukipaka tu rangi yako ya ngozi au muonekano unaanza kubadilika hapo hapo na kuwa smooth kweli kweli. So unaweza ukaona naye Paula namna ambavyo anaonekana sasa hivi, licha tu ya kuwa kwenye maisha mazuri, ustaa toka kitambo, mtoto wa wazazi ambao ni mastaa, lakini sasa hivi amezidi kugrow baada ya kuanza kutumia hizi products za skin care yake, na uzuri zaidi ni skin care ya kwake. So anajua apige wapi, yani anapiga kwenye mshono kweli kweli, na hivi ndivyo ambavyo anaonekana kama ambavyo unaona hapo kwenye sura yake. So nadhani warembo ambao wanapenda kupendeza pia itakuwa wanaweza wakavutiwa na hizi skincare za Paula Kajala, namna ambavyo anaonekana hapo. Inaitwa Skin Lux, ni miongoni mwa products ambayo inaonekana kufanya vizuri zaidi kama ambavyo unaona hapo anavyoonekana na muonekano wake na ngozi yake. So ni miongoni mwa mastaa ambao wamegrow kinoma noma na wanapendeza, na hii biashara inamfaa sana, ukiachana zile za nguo ambazo alianza kufanya kitambo, lakini kama hazikufanya vizuri, na sasa hivi ameamua kuhamia kwenye hizi biashara. So Paula tumemtazama, nadhani unaona namna ambavyo ameglow. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata ambaye anauza hizi products na yuko vizuri kimuonekano ni Tessy Chocolate. Hii picha unaona imepigwa hapa, imepigwa picha bila filter, ni picha kavu, au sio? Lakini unaweza kuona namna ambavyo ngozi inaonekana ya Tessy Chocolate sasa hivi kawa balaa, yani natoka amepunguza mwili wake unaonekana hivi ndio kazidi kuwa mrembo. So unaweza kuona product namna ambavyo imemfit na kisura chake namna ambavyo kinaonekana. Ni kitu ambacho kinawafurahisha wengi kuona muuzaji wa product anaonekana vizuri kinoma noma. Hii product yake inaitwa Momo, sijajua inaitwa Momo nini, labda kuna sehemu ambayo ameiposti vizuri, lakini ukiangalia kuanzia mtoto wake yeye mwenyewe wanaonekana vizuri kabisa. Unaweza kuona ngozi ya mtoto namna ambavyo inaonekana hapo. So I don't know ni material gani ambayo anatumia kutengeneza hii product, lakini wewe unaweza kuwa ni shuhuda tosha namna ambavyo anaonekana. Yani sometimes unaweza kusema kwamba Tessy hahitaji hata makeup kutoka, kwa sababu product yake inajieleza, yani akipaka kuna namna anakuwa mrembo kinoma noma. Nitakuonyesha namna ambavyo anapaka hapa kwenye video, unaweza kuona namna ambavyo muonekano anakuwa, namna ambavyo anapendeza kinoma noma baada ya kupaka hiyo product. Nikupeleke kwa mbele uangalie matokeo yanakuwa vipi baada ya kupaka. Unaweza kuona ngozi inakuwa smooth kweli kweli na hiyo product yake ya vipodozi. So unaweza kusema kwamba ni miongoni mwa wale mastaa ambao wana grow kinoma noma na hizi product zinawasaidia sana. Inaitwa Momo Beauty, au sio? Lakini ukiachana na Tessy Chocolate, mwingine ambaye amegrow ni Aunt Ezekiel. Unajua Aunt sasa hivi tunasema ni age go, anaenda kwenye sio anaenda, ni mshanga sasa hivi, kwa sababu toka tumeanza kumfahamu mpaka leo hii katumia muda mrefu sana kwenye game, lakini ukitazama namna ambavyo ana sound bado Aunt anaonekana mrembo kinoma noma. Ni kitu ambacho baadhi ya vijana wengi tunashuhudia wana miaka tu ya kawaida, lakini washaanza kuchoka. Lakini ukimwangalia Aunt Ezekiel anaonekana vizuri kabisa, na product yake inaitwa Morua. Unaweza kaona namna ambavyo anaonekana na ngozi yake. Unajua Aunt ni black fulani hivi ambayo ina melanin ndani yake, so akipaka na hizi product yake inakuwa so amazing. Unaweza ukaona namna ambavyo anaonekana kwenye huu muonekano. Wewe mwenyewe kama mtumiaji unaanza kuenjoy, yani unaanza kumtamani mtu ambaye anauza hizo product. So ni swala ambalo lipo kitofauti sana kwa Aunty Ezekiel inapokuja swala la hizi product. Kuna namna anaonekana poa sana na anaonekana kwenye muonekano wa tofauti. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa una enjoy kumtazama kwa sababu Aunty tunajua ni mtu mzima sasa hivi, lakini ukiangalia namna ambavyo ana grow, namna ambavyo anaonekana, ndio unazidi kuvutiwa na hizi product zake. Inaitwa Moru, au sio? So baada ya kumtazama Aunty Ezekiel ambaye ameingia kwenye list yetu siku ya leo, tumtazame pia Elizabeth Michael Lulu. Sasa kwa upande wa Lulu sijajua kama yeye anauza hizi products au ni kama brand ambassador kwenye hizi products, kwa sababu ukitazama namna ambavyo ana sound, namna ambavyo anaonekana, hizi products zake zimemkubali kinoma noma. Na angalia hapa mara ya mwisho kuposti hizi product ilikuwa ni lini, kwa sababu sio mtu ambaye anaziposti sana kwenye page yake kama wengine wanavyofanya matangazo, na ndio maana nimejiuliza kama yeye anauza au ni brand ambassador. Ukiangalia hizi products namna ambavyo zinaonekana, namna ambavyo ana sound fresh, ni kitu ambacho kinavutia sana kumtazama Elizabeth Michael Lulu. Unajua Lulu ni umri wake umeenda, yani umri wake umeenda, sio kawaida kama ambavyo tunashuhudia. Unaweza kusema kwamba ni mtoto mdogo labda ana kwenye miaka 20 na kitu labda, lakini Lulu ni mkubwa, umri wake umeenda sana, na wewe unafahamu labda tumeanza kumuona kwenye game kwa muda mrefu, so unaweza kuona namna ambavyo ana sound, namna ambavyo anaonekana hapa na huu muonekano wake. So Elizabeth Michael Lulu anasema kwamba ni wale miongoni ambao products zimewakubali sana, zimewakubali mno. Ukiachana na Elizabeth Michael Lulu ambaye tumemtazama kwenye listi hapa, nitaingia kwenye page ya Stylish wa Nandy, kwa sababu Nandy mwenyewe account yake amefuta picha zote. I don't know ni kwa sababu gani, labda anaandaa album na vitu vingine, ni kama promotion, sio? Nandy ana products zake ambazo zinafahamika zinaitwa Shushi. So Nandy ukizungumzia miongoni mwa warembo ambao wana ngozi nzuri sana ni Nandy, yani hata asipopaka makeup bado anaonekana vizuri, muonekano wake unakuwa so amazing. Na hivi ndivyo ambavyo Nandy unamuona, na hata ukimuona live basi utamuona hivi, tofauti na mastaa wengine ambao wanakuwa wanaonekana live kwa muonekano mwingine, na ukija kumuona mitandaoni unamuona kwa muonekano mwingine. So Nandy products yake ya Shushi na mbeba kinoma noma, nadhani miongoni mwa products ambayo inapendwa sana na watu wengi kwenye swala zima la masuala ya product, fashion na vitu vingine pia. So Nandy nadhani anaweza kawa kwenye zile nafasi za juu kabisa kwenye utumiaji wa hizi products. So ukiachana na Nandy, mwingine ambaye tunamtazama kwenye hii list ambaye anatisha kinoma noma kwenye swala zima la products hizo ambazo nazungumzia ni Wolper. Wolper naye ana product yake na unaweza ukaona namna ambavyo ngozi yake inaendelea kugrow. Wolper tunafahamu rangi yake ni nzuri, mweupe, lakini kutokana na hizi product ambazo anatumia mwili wake unaendelea kuwa mzuri kinoma noma na hizi product zake za ngozi. Mwingine wa mwisho ambaye tunaenda kumalizia hapa kwenye listi yetu ni Nifa. Nifa tunafahamu anafanya biashara nyingi, lakini product pia za ngozi yupo nazo, unaweza ukaona namna ambavyo anaonekana ngozi yake inavyo glow, na hapo hajatumia filter, yupo tu kwenye jua amerekodi, na hivi ndivyo ambavyo anaonekana, usio? So unaweza kaandika kwenye list ni yupi ambaye amekuvutia zaidi kwenye hawa mastaa kike ambao wamegrow kinoma noma, ambao wanafanya hizi biashara za skin care. Niandikie hapa na nikumbushe kusubscribe.